Ni Jumanne ya Februari 5 mwaka 2019. Ni matumaini yangu mzima wa afya njema popote pale ulipo. Mimi pia ni mzima na nina furaha tena kuletea uchambuzi wa magazeti wa leo. Karibu sana. Kila Jumanne unapata habari zilizotokea kwenye ukanda wa Afrika Mashariki, na leo niko kukuletea baadhi tu ya habari ambazo utazipata kwenye magazeti haya mawili ya Daily News pamoja na HabariLeo. Karibu sana, jina langu ni Janet Mesomapya. Lakini kabla ya kuanza kuangalia habari hizi za Jumuiya ya Afrika Mashariki, nikutajie tu msamiati wetu wa leo ambao ni neno jiriwa. Maana ya neno jiriwa ni mtego wa kuindia wanyama wenye meno kama msumeno. Hiyo ndio maana ya neno jiriwa, na hiyo ni kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili. Naanza na gazeti la Daily News ambapo habari kubwa kwenye ukurasa wake wa mbele inasema ajenda ya viwanda katika Jumuiya ya Afrika Mashariki yashika kasi. Ni habari kubwa kabisa kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Lakini habari nyingine ni Benki ya Dunia yapongeza utekelezaji wa miradi katika bandari ya Dar es Salaam. Undani wake utaupata kwenye gazeti hili. Huku wanawake 11% nchini wajitokeza kupima saratani ya mlango wa kizazi. Ni kwenye maadhimisho ya siku ya saratani duniani. Unaweza ukasoma undani wa habari hiyo pia kwenye gazeti hili la Daily News. Na Waziri Mpina akosoa mfumo wa uendeshaji tafiti za mifugo. Pia utaisoma kwenye gazeti hili. Kwa upande wa michezo pamoja na burudani, habari kubwa inasema ratiba ya ligi ya muudhi kocha wa Yanga Zahera. Ni kubwa kabisa hiyo kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti hili. Lakini pia timu za ukanda wa CECAFA zanufaika na viwanja vya nyumbani, lakini vya ugenini ni vichungu. Ni nyingine pia utaisoma hiyo ya michezo. Chama cha mchezo wa kabadi nchini cha pongeza hatua ya kushirikisha Afrika Mashariki katika kombe la dunia. Ni habari njema kabisa hiyo kwa wapenzi wa mchezo huo wa kabadi. Unaweza ukasoma habari hiyo kwenye gazeti hili. Lakini pia Olympic maalumu yahitaji milioni 45 na Chadha ateuliwa mchezaji bora wa mwaka wa golf jijini Arusha. Ni baadhi tu ya habari za michezo ambazo utazipata kwenye gazeti la Daily News. Kwa upande wa gazeti la HabariLeo kwenye toleo la leo la Afrika Mashariki, habari kubwa kwenye ukurasa wa mbele inasema wabunge Jumuiya ya Afrika Mashariki waja na jibu la vikwazo vya biashara. Utasoma habari hii kwenye gazeti hili. Lakini pia magari chakavu Kenya mwisho Julai, pia undani wake unapatikana humu kwenye gazeti hili. Operation Korosho mwisho Februari 15. Lakini pia bunge la ibana serikali mauaji ya watoto Njombe. Spika akisema watoe jibu kabla ya Ijumaa. Ni habari kubwa kabisa hizo kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti la HabariLeo. Kwenye michezo na burudani, wajazwa mapesa kwa kuifunga Zamalek ni wachezaji wa Gor Mahia. Lakini pia kipigo cha Simba cha tinga bungeni, undani wake utaupata kwenye kurasa zake za michezo gazeti hili. APR mabingwa kombe la amani, lakini pia Burundi yaanza vibaya AFCON under 20 na kiwango City cha Mtesa Emery. Ni habari ya michezo ya kimataifa ambayo pia utapata kuisoma kwenye gazeti la HabariLeo. Ukipata nakala ya magazeti haya mawili, HabariLeo pamoja na Daily News, basi utahabarika na habari hizi ambazo nimesoma hapa, lakini na nyingine nyingi ambazo zimeandikwa kwenye kurasa zake za ndani. Tumejizatiti kukuletea habari mbalimbali kupitia YouTube channel yetu ya Daily News Digital. Unaweza ukapita kwenye YouTube channel yetu hiyo pamoja na kusubscribe ili kupata kujua yote tunaweka humo pamoja na video zote. Lakini pia unaweza kuendelea kutembelea tovuti zetu za HabariLeo na Daily News na mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Nikushukuru sana kwa kuwa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho. Jina langu ni Janet Mesomapya. Siku njema.